Bado akiwa anakuja kujileta kusema ya kwamba mimi nimefanya nini. Na wakati yule mama katika kitabu cha Luka 18 aliyekuwa anaenda kwa hakimu kumwambia ninataka haki, hatujui alienda mara ngapi, lakini lazima alienda mara nyingi sana. Anaenda anasema, tafadhali naomba haki. Yule hakimu anamwambia, wewe kwenda huko mama, wewe kwenda huko, sina nafasi na wewe. Anakuja tena, anakuja tena, anakuja tena. Na siku moja yule hakimu akasema ya kwamba huyu mama huyu mjane huyu atanimaliza nguvu. Ili mimi nipate amani, ngoja nihakikishe amepata haki yake. Kwa hivyo ukijaribu mara hii, iwe sasa sio mara yako, usiseme ya kwamba sitajaribu tena. Ukijaribu mara ya nne na uwe hata baada ya mara ya nne bado hujachukuliwa, usiseme sitajaribu tena. Jaribu tena, jaribu tena, jaribu tena, na wakati ambao unafaa utachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninawapenda nyinyi wote, ninawatakia mahojiano mazuri, na tunaomba ya kwamba watakaochukuliwa tujue ni wenzetu watakuja kutufanyia kazi. Tumekubaliana na kamati yetu ya training, ikiwezekana kutoka sasa na kuendelea, kwa sababu kanisa letu hapa Tanzania liko na miaka 70. Baada ya miaka 70 tunataka kuimarisha miundo msingi ya kanisa letu hapa. Ndio maana tunafanya recruitment ya wachungaji sasa hapa. Tukifanya hiyo recruitment, tunasomea colleges na universities zetu za hapa. Tukimaliza kusomea kwa colleges na universities zetu za hapa, tutafanyiwa training ile practicals na wachungaji wetu katika parokia zetu za hapa, na tutumwe kufanya kazi katika parokia zetu za hapa, kwa sababu tunataka kukuza kazi ya Upresbyterian hapa Tanzania. Kwa hivyo ni vyema mjue ya kwamba tuna mfumo mpya na huo mfumo ushaanza, kwa sababu miaka 70 kuna venye Mungu alikuwa ameambia Israeli baada ya miaka 70, baada ya miaka ngapi? Na sisi kama Tanzania tumefikisha miaka 70. Na kama tumefikisha miaka 70, basi ni lazima mambo yabadilike, kwa sababu hata kwa Waisraeli baada ya miaka 70 yalibadilika. Na hata sisi kama kanisa la Presbyterian tumesema hapa Tanzania baada ya miaka 70 ni lazima mambo yabadilike. Tuweke miundo msingi, tuweze kufanya mahojiano ya watakaokuwa wachungaji hapa, tuweze kuwasomesha hapa, kuwafanyia practicals hapa, na sisi tuendelee kuwa support tukiwa hapa. Na ninajua ya kwamba huu ni mwamko mpya, ni hatua mpya ya kanisa la Kipresbyterian la hapa Tanzania. Bwana awabariki sana. Asanteni. So mtatupatia dakika chache sana sasa tuweze.